For the public consumption. Gen Man is here.
AP News umetoa taarifa hii mpya kumuhusu Derek Chauvin. Huyu ni askari wa kizungu ambaye anayetumikia miaka 22 na nusu jela kwa kumuua kwa kumkandamiza kwa goti raia wa Kimarekani ambaye ana asili ya watu weusi aitwa George Floyd. Na taarifa ambayo nilikupatia hapo awali ya masiku za hivi karibuni Novemba 24 ilielezwa kuwa wakati akitumikia miaka yake 22 na nusu jela, Derek Chauvin alinusurika kifo kwa kuchomwa na kisu, yani kushambuliwa kwa kisu na mfungwa mwenzake, na kuwa alipatiwa matibabu kuyaokoa maisha yake. Sasa taarifa ambazo zimekuwa reported kwa sasa na AP News ni kuwa mfungwa aliyefahamika kwa jina la John Toshack amefunguliwa mashtaka kwa tukio ambalo amelifanya kwenye gereza loko Arizona nchini Marekani kwa kutaka kumuua Derek Chauvin tena kwa kumchoma kisu mara 22, na kuwa katika kitendo hicho, yani katika kipindi ambacho alikuwa akimshambulia kwa kisu, alisema kuwa mkichelewa na mmaliza kabisa. So amefunguliwa mashtaka ya kujaribu kutaka kumuua mtu kwa makusudi. Derek Chauvin alihukumiwa miaka 22 na nusu jela kwa kukutwa na hatia ya kumuua George Floyd, inaitwa second and third degree murder. Anaweza kuachiwa baada ya kutumikia miaka 15 ikiwa tu atakuwa ameonyesha tabia nzuri katika kipindi chote cha kifungo chake. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.